Popote hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, sema hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, tena hakuna, Mungu kama wewe, kama wewe, hakuna, popote. One more time, sing hakuna, hakuna Mungu kama wewe, oh, hakuna, oh, popote, oh, hakuna, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe, kama wewe, oh, hakuna, mwenye ishara kubwa kama wewe, tena hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe, kama wewe. Waweza kumwazimisha Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Bwana hakuna kama yeye. Jehova, tunajua hakuna kama wewe mbinguni na duniani, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Ndio maana tunalisifu na kuliinua jina lako takatifu. Peke yako uliye mkuu sana, hakika hakuna na hatatokea mwingine kama wewe. Nataka nisikie watu wakiomba, mwambie Bwana hakuna kama wewe, hatatokea mwingine kama wewe, wa kufananishwa na wewe mbinguni na duniani, vizazi na vizazi. Iwe jua iwe mvua, hakuna wa kulinganishwa kama wewe Mfalme. Jehova, twalitukuza jina lako takatifu Mfalme. Ni wewe peke yako tu Bwana ustahilie heshima. Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Hakuna mwenye ishara kubwa.
Fadhili zako. Umekuwa ni mwaminifu tena kwa kutuamsha salama watoto wako. Umetujalia neema na baraka zitokazo kwako. Baba, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo kwa rehema zako ambazo ni nyingi, na ndio maana hatuangamii. Tunakutukuza mno kwa namna ambavyo Bwana umetusaidia na unaendelea kutusaidia. Baba, watoto wako, watumishi wako, tuko hemani mwako sasa. Tunakuja mbele zako tukiomba kusamehewa makosa yetu. Walo kila wakati Bwana Yesu tunakukosea kwa mawazo yetu, maneno yetu, matendo yetu, pengine hata kwa kutokutimiza wajibu. Kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, itusafishe, ituoshe uovu na makosa yetu. Kwa neema yako Bwana, saa hii tunapotwenda kulisikiliza neno lako la uzima, Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu wetu, aliye kiongozi wetu, aliye mshauri wetu, atusaidie ili kuweza kuelewa na maandiko, apate kutufunulia akili zetu zikapate kuelewa na maandiko. Karibu Roho Mtakatifu uwezaye kutufundisha. Karibu Roho Mtakatifu uwezaye kutuongoza. Karibu Roho Mtakatifu uwezaye kutushauri. Karibu Roho Mtakatifu uwezaye kutufariji. Karibu Roho Mtakatifu unayeweza kutufundisha na kutuhekimisha na kututoa hatua moja kwenda hatua nyingine kwa ajili ya utukufu wako. Uhimidiwe Mungu wa pekee wa kweli pamoja na Yesu Kristo uliyemtuma kwetu. Bwana Yesu, tunakushukuru na tunaendelea kujikabidhi mikononi mwako sahihi, ili uweza na nguvu zako ziendelee kuwa pamoja nasi.
Yes, Lord.
Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, wote tuseme amen.
Amen.
Basi tumpigie Bwana Yesu makofi. Asanteni sana Praise Team. Mungu awabariki mno kwa huduma yenu njema. Mungu aendelee kuwatia nguvu. Bwana asifiwe. Ni Jumaa, ni Alhamisi iliyompendeza Bwana, siku ya tarehe 20, ni siku ya 20 ya mfululizo wa maombi yetu ya siku 21 ambayo tulianza toka tarehe 1 mwezi huu, na kwa neema ya Mungu atatusaidia tutaweza kuhitimisha maombi yetu kwa siku ya kesho. Na ninapozungumza habari ya kuhitimisha, hatuna maana kwamba hatutaendelea kumwomba Mungu, la hasha. Tutahitimisha kwa session hii ambayo tuliandaa kwa siku 21, lakini unaruhusiwa kuendelea kumlingana Bwana, unaruhusiwa kuendelea kutafuta uso wa Bwana, unaruhusiwa kuendelea kuketi barazani mwa Bwana ili Mungu aendelee kutengeneza zaidi na zaidi mahusiano yako pamoja na Kristo. Bwana apewe sifa. Leo nataka tujifunze somo moja linasema, jifunze kufuta hati za mashtaka zinazoandikwa kwako pale unapokosea. Jifunze kufuta hati za mashtaka zinazoandikwa kwako pale unapokosea au pale unapomkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujifunze kufuta hati za mashtaka zinazoandikwa pale tunapokosea. Sasa ukiandikiwa hii hati ya mashtaka pale unapokosea, haina maana kwamba wewe ndio utakuwa wa hivyo hivyo kulingana na ile hati ambayo umeandikiwa, la hasha. Ila unapofuata hatua ambazo tutajifunza hapa, Yesu ana uwezo kabisa kwa neno lake alilolisema, akiisha kuifuta ile hati Ya mashtaka iliyoandikwa kwa ajili yetu, akaigongomelea msalabani. Hiyo hati ilileta uadui kati yetu sisi na Mungu. Hati inaleta uadui kati yako wewe na mfalme wa giza. Hati hii inaweza ikaleta uadui kati yako wewe na ndugu yako. Hivyo yani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaweza akakuandikia hati ya mashtaka unapokuwa umekosea, ni Mungu mwenyewe. Na vile vile unapoandikiwa hati ya mashtaka ya kukosea, anaweza akakuandikia shetani mwenyewe. Ama vile vile unapokosea, unaweza akaandikiwa hati ya mashtaka na watu wenye mamlaka katika jamii zinazozunguka kulingana na sheria ambazo zimewekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Na vile vile ndugu yako kabisa unaweza ukamkosea akakuandikia hati ya mashtaka katika ulimwengu wa roho. Na akikuandikia hati ya mashtaka katika ulimwengu wa roho, means kama haujajua kwamba umeandikiwa hati ya mashtaka, utateseka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hati ya mashtaka maana yake nini? Tunapozungumzia hati ya mashtaka ni nyaraka rasmi ya kisheria katika ulimwengu wa roho inayotolewa na mamlaka husika katika ulimwengu wa roho, kama mahakama au mwendesha mashtaka, inayomtuhumu mtu au taasisi kwa kosa fulani la jinai katika ulimwengu wa roho. Hati hii inaeleza kwa kina shtaka lililopo kisheria, kulingana na sheria iliyovunjwa na maelezo muhimu kuhusu kesi hiyo, ikiwa ni pamoja na tarehe na mahali pa kusikilizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii hati inaandikwa katika ulimwengu wa roho. Pale unapomkosea Mungu ama pale unapokwenda kinyume na kusudi la Mungu, shetani naye anaweza akaruhusiwa baada ya wewe kuandikiwa hiyo hati ya mashtaka, shetani akaruhusiwa kuitendea kazi ile hati uliyoshtakiwa ili uteseke kulingana na kile kitu ambacho umefanya nini, umeandikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Sasa unapoandikiwa hati ya mashtaka, kumbuka jambo hili linaanzia katika ulimwengu wa roho, na likishaanzia kwenye ulimwengu wa roho, huku kuna watekelezaji wanaoweza wakatekeleza kwamba wewe tumekuandikia hivi, wewe ninakuandikia hivi, uwe hivi tu, uwe hivi tu, uwe hivi tu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie mfano kwenye kitabu cha Zaburi ile ya 102. Zaburi ya 102 ule mstari wa 19 na ule mstari wa 20. Neno la Bwana linasema, maana ametazama toka patakatifu pake pa juu, toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi, toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa. Sasa hapa anajaribu kumsikiliza yule mtu aliyegundua kwamba ameandikiwa hati fulani. Sasa hapa anasema toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Umeona hiyo hati? Umeiona hiyo hati? Hawa watu walimkosea Mungu. Sasa Mungu akawaandikia hati ya kufa, wakagundua kwamba walishaandikiwa hati ya kufa. Sasa Bwana pamoja na kwamba hati ya kufa ameandikiwa, wakawa wamefungwa. Kama ambavyo mnakumbuka, watu wanapokosea kulingana na sheria zetu za nchi, mtu anapomuua mwenzake sasa anahukumiwa kunyonga mpaka kufa, si ndio? Sasa anapohukumiwa kunyongwa, hawezi kukaa nyumbani kwake, atakaa gerezani akisubiri ile siku ya kufanya nini? Ya kunyongwa. Hamjawahi kuwaona wafungwa ambao walifungwa maisha na wengine wakafungwa kwa ajili ya vifungo vya kunyongwa na wako nje? Hamjawahi kusikia kwamba wamewekwa huru? Yaani mfungwa amehukumiwa kufungwa kifo, kunyongwa, lakini wakashangaa baada ya kuhukumiwa kunyongwa ukaja ukapita msamaha wa rais na sasa hivi yuko nje kwa sababu alihukumiwa hati ya nini? Kunyongwa. Lakini kwa mamlaka ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ile siku ya 9 Disemba huwa wanatangazwa kwa kufungulia, wakiwemo na wale waliofungwa kwa mashtaka ya kunyongwa wanakuwa huru. Hamjawahi kusikia? Eh? Hamjawahi kusikia kwamba wanakuwa huru kabisa? Sasa hapa anasema hivi, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa. Kumbe unaweza ukawa gerezani hata kama umeandikiwa kufa, hata kama umeandikiwa utakaa miaka 40, ama umeandikiwa kwamba utakaa maisha yako yote, ila ukigundua ukaja kwa Bwana ukaomba toba, Mungu ana uwezo wa kuibadilisha ile hati ya wewe kuendelea kukaa gerezani kwa maisha yote, hatimaye ukawa huru. Mpigie Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Hasa hawa walikuwa wamefungwa, lakini sio kufungwa tu, wanasubiri kufa. Hasa Mungu akawa bado anaendelea kuwa na upendo juu ya hawa watu, anataka waendelee kumtumikia, anataka waendelee kulitumikia kusudi la Bwana, anataka atimize kusudi lake ndani yao. Akawa anatazama sasa kutoka mbinguni, anatazama kwenye nchi, aangalie wale waliofungwa, asikie wanavyougua, asikie wanavyolia, asikie wanavyoomboleza, ili walioandikiwa hati za kufa wafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Tuangalie katika kitabu cha Yeremia tena, Yeremia, kitabu cha Yeremia. Yeremia, nikuonyesha tu mfano. Yeremia ile sura ya 15, Yeremia sura ya 15 na ule mstari wa pili. Biblia inasema hivi: kisha itakuwa hapo watakapokuambia tutoke tuende wapi? Tutoke tuende wapi? Utawaambia Bwana asema hivi, walioandikiwa kufa watakwenda kufa, au kufa kwa upanga watakufa kwa upanga, au kufa kwa njaa watakufa kwa njaa, au kutekwa nyara watakuwa mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukashangaa mtu tu kaingiliwa ndani akakatwa mapanga akafa, kumbe aliandikiwa kufa kwa upanga. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukashangaa kuna mwingine tu amefika mahali njaa inafanya nini? Inamuua, kwa sababu tu aliandikiwa kufa kwa njaa. Kuna mwingine unaweza ukafika mahali unashangaa anakufa tu kwa ajali, kumbe aliandikiwa atakufa kwa nini? Kwa ajali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana kulielewa hili jambo. Pale tunapomkosea Mungu tujue kwamba kuna hati huwa zinaandikwa, na unapokwenda kinyume la bila kuchoma sindano, nani amemwandikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine bila kuvuta sigara hawezi kufanya kazi. Na kuna mwingine bila kunywa pombe hawezi kufanya kazi. Mwingine bila kunywa madawa ya kulevya hawezi kujisikia kwamba kweli yupo katika dunia hii. Kwa nini? Hivi vitu vyote huwa vinaandikwa. Sasa ili tuvitoe ni lazima tuvifute. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Tunaelewana vizuri? Angalia mfano mwingine huu hapa, kitabu cha Yohana Mtakatifu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana sura ile ya 19. Yohana sura ile ya 19 mstari ule wa 19. Yohana sura ya 19 ule mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 22. Naye Pilato akaandika anwani. Hebu sema, naye Pilato akaandika anwani, akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa. Hebu sema imeandikwa. Yesu Mnazareti mfalme wa Wayahudi. Tena ikaandikwa kwa herufi kubwa, Yesu Mnazareti mfalme wa Wayahudi. Angalia ule mstari wa 20. Basi anwani hiyo waliisoma wengi katika Wayahudi, maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani. Basi wakuu wa makuhani na Wayahudi Wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi, bali ya kwamba yule alisema mimi ni mfalme wa Wayahudi. Lakini Pilato akajibu, niliyoandika nimeandika. Unaona, eh? Niliyoandika nimefanya nini? Walifuta. Eh? Walifuta. Hasa kama umeandikiwa wewe ni kunywa dawa ndio ulale, ndio hivyo ilivyoandikwa. Eh? Eh? Leo tutakwenda kusema mimi nimeandikiwa nitaishi, sitakufa, nitaendelea kuishi na nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Mimi sikuandikiwa umasikini, nimeandikiwa kuwa tajiri mpaka maisha yangu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kamchezo tu ambao uko kwenye ulimwengu wa roho. Bwana apewe sifa. Sasa tunafanyaje sasa ili kufuta hizi hati za mashtaka? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafanyaje sasa ili kufuta hati za mashtaka? Kulingana na kitabu cha Wakolosai ile sura ya 4 ya pili mstari wa 14. Wakolosai ile sura ya pili mstari ule wa 14, maandiko anasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa amri zake iliyokuwa na udui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Kwa muktadha wa kifungu hiki, kufuta hati ya mashtaka kunamaanisha kuwa Yesu Kristo aliondoa deni la dhambi ambalo lilikuwa linatushtaki mbele za Mungu kwa mujibu wa sheria. Katika Agano la Kale, sheria ya Musa ilikuwa kama hati ya mashtaka kwa wanadamu, kwa sababu ilionyesha dhambi zao na ilihitaji adhabu kwa uvunjaji wake. Lakini Yesu kwa kufa kwake msalabani alilipa deni hilo kwa niaba yetu, akiondoa hukumu iliyokuwa inatukabili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo katika maana ya kiroho, kufuta hati ya mashtaka kunaeleza msamaha wa dhambi, uhuru kutoka kwa laana ya sheria kupitia kifo na ufufuko wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kinachoweza kufuta hati ya mashtaka, jambo la kwanza ni lazima ugundue kosa ulilolifanya, alafu uende mbele za Bwana utubu. Na ukishatubu, iko damu ya Yesu, kama nilivyowafundisha kwamba damu ya Yesu ina uwezo wa kufuta. Damu ya Yesu ina uwezo wa kufuta na kuondoa kitu chochote kilichokuwa juu yako ambacho kinafanyika kama kikwazo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo damu ya Yesu ina uwezo wa kufuta hati za mashtaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Damu ya Yesu Kristo, ukiangalia kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya 12 na ule mstari wa 11 inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa, ambao hawakupenda maisha yao hata kuugua, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa kwa ajali, ambao hawakupenda hata maisha yao kuendelea kuwa wadhaifu, ambao hawakupenda hata maisha yao kuendelea kuwa wanyonge, ambao hawakupenda hata maisha yao kuendelea maskini. Damu ya mwana kondoo ikaachilia ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile kitu kingine kinachoweza kufuta hati ya mashtaka ni toba na ungamo la dhambi. Tukiangalia kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya kwanza ule mstari wa 9, Biblia inasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na uzalimu wetu, uzalimu wote, na kutusafisha na uzalimu wote. Mtu anapokiri dhambi zake kwa unyenyekevu na kutubu kwa kweli, mashtaka ya kiroho dhidi yake yanafutwa. Hebu sema yanafutwa. Hebu sema yanafutwa. Kwa hiyo damu ya Yesu tunaweza tukaiachilia kama ushindi, nayo ikafuta hati tulizoandikiwa. Kwa maana hatukupenda kufa, hatukupenda tuendelee kuwa na maisha hayo, hatukupenda tuendelee kuwa na udhaifu huo, hatukupenda tuendelee kuwa wagonjwa. Hapana. Kusudi la Mungu linasema kwamba anatuwazia mawazo yaliyo mema ya kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho. Kwa hiyo damu ya Yesu pamoja na ungamo la dhambi vinaweza kufuta hati ya mashtaka.
Na jambo la tatu linaloweza kutusaidia kufuta hati za mashtaka ni neno la Mungu. Hebu sema neno la Mungu. Neno la Mungu linaweza kukusaidia wewe kufuta nini? Mashtaka ulioandikiwa katika ulimwengu wa roho, yakafanyika kwako kama ni wadui kati yako wewe na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Yohana ile sura ya 8 mstari wa 32 nasema, tena mtaifahamu kweli na hiyo hiyo kweli itawaweka huru. Nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kama ambavyo sasa hivi unaisikia hii kweli inaongelewa hapa, na ukishaifahamu hiyo kweli, automatically ukiingia kwenye maombi, hati ya mashtaka inafanya nini? Inafutwa na unaendelea kuwa huru kabisa. Na kitu kingine ambacho kinaweza kikakuondolea ama kikafuta hati ya mashtaka ni maombi na maombezi. Wanaweza wakainuka watu kukuombea, ama wewe ukainuka kuomba mbele za Bwana, au kikundi fulani kikaubeba mzigo kwa ajili yako. Wewe una hakika Mungu anaweza akafuta hati ulioandikiwa ya mashtaka. Kwa nini? Kile kitabu cha Ayubu ile sura ya 22 na ule mstari wa 28, Biblia inasema utaamua jambo nalo litathibitika kwako, na nuru itaangaza juu ya njia zako. Kwa hiyo maombi hasa kwa mamlaka ya jina la Yesu yanaweza kufuta mashtaka ya kiroho yaliyosimama dhidi ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo linaweza likafuta hati ya mashtaka katika ulimwengu wa roho ni neema na rehema za Mungu pekee. Ni neema na rehema za Mungu pekee. Tunapozungumza habari ya neema, ni ile nafasi ya upendeleo ambayo hukustahili kupewa kulingana na kile ulichokifanya. Rehema ya Mungu peke yake, ama neema ya Mungu pekee na rehema zake ndizo zinazoweza kukusaidia wewe mashtaka yako yaliyoandikwa katika ulimwengu wa roho yakafanyaje? Yakafutwa. Kwa nini? Kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 103 ule mstari wa 12, Biblia inasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anaweza kufuta hati ya mashtaka kwa neema yake. Kwa kifupi, hati ya mashtaka katika ulimwengu wa roho inafutwa kwa damu ya Yesu, toba ya kweli, neno la Mungu, maombi na neema ya Mungu pekee ndivyo vinavyoweza kutusaidia kufuta hati ya nini? Ya mashtaka. Praise team, tafadhali tupite tena mbele, tumwabudu Mungu, tuombe Mungu atusaidie. Hata wale ambao mnatufuatilia kwenye mitandao yetu hii ya kijamii, ungana pamoja nasi sasa katika maombi haya tulio nayo kwa siku ya leo. Mungu aweze kutusaidia pale ambapo tulifika mahali tukamkosea Mungu, kafika mahali kaandikwa hati ya mashtaka ambao tunatembea. Hiyo hati ya mashtaka inaweka zuio kati yako wewe na baraka zilizoko mbele yako. Hati ya mashtaka inazuia kati yako wewe na uzima ulioko mbele yako. Hati ya mashtaka inakuzuia wewe kati yako wewe na uhuru ulioko mbele yako. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu, kwa namna ambavyo nimekuonyesha njia hizi tano zinaweza zikatusaidia Mungu kufuta hati za mashtaka tulizoandikiwa. Kuna wengine hawezi kulala mpaka ameze vidonge. Hiyo ni hati ya mashtaka umeandikiwa. Kuna wengine hawawezi kulala mpaka umechoma sindano. Hizo ni hati za mashtaka. Kuna wengine hawawezi kulala bila kuvuta sigara. Wengine hawawezi kulala bila kunywa pombe. Hizo ni hati. Lakini kwa leo, asubuhi ya leo, Mungu amekusudia kutusaidia kututoa katika vifungo tulivyo navyo ili tuendelee kuwa huru na tuendelee kumtumikia Bwana katika roho na kweli. Karibuni sana kikundi cha uimbaji Praise Team, mwabudu Mungu kisha tuingie kwenye maombi.
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, Njooni mkafurahini papo, si msalaba.
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo.
Nina uzima,
Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
Msalaba,
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru mno kwa neno lako hili la uzima. Asante kwa kutusaidia kugundua makosa tuliyoyafanya. Asante kwa kugundua kwamba udhaifu tulio nao umesababishwa na hati zilizoandikwa. Asante kwa kutusaidia kugundua kwamba kuna roho ya mauti imekaa juu yetu ikitusubiri tu kutuhukumu kwa sababu ya makosa ambayo kila wakati watoto wako tunakutenda. Tunakushukuru kwa kutufungua kujua na kugundua siri hii kwamba katika ulimwengu wa roho, pale tunapokukosea, tunapokwenda kinyume na mapenzi yako, e Bwana, huwa unatuandikia hati kulingana na wewe upendavyo. Tumeona katika maandiko kuna wengine wameandikiwa hati ya kifo, kuna wengine wameandikiwa hati ya kufa kwa upanga, kuna wengine wameandikiwa hati za kufa kwa njaa, kuna wengine wameandikiwa hati za kuwa mateka, kuna wengine wameandikiwa hati za kuendelea kuwa wadhaifu, kuna wengine wameandikiwa hati za kuendelea kumeza madawa, kuna wengine wameandikiwa hati za kuendelea kuchoma sindano, kuna wengine wameandikiwa hati za kuendelea kuwa walevi, kuna wengine wameandikiwa hati za kuendelea kuwa watenda dhambi, kuna wengine wameandikiwa hati za hukumu tu, kuna wengine wameandikiwa hati mbalimbali ambao kwa akili zao na mawazo yao na nguvu zao na ujuzi wao hawawezi kuzifuta. Ndiyo maana wako kwenye magereza, wako kwenye vifungo mbalimbali, wako kwenye mateka mbalimbali, kiasi kwamba hawana uhuru, kiasi kwamba hawawezi kusogea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Wewe Yesu uliye mwema, toka mbinguni ukatazama nchi ili usikie anayeugua kwa habari ya hati aliyoandikiwa, ili usikie kuugua kwake aliyeandikiwa hati ya magonjwa, ili usikie kutoka mbinguni kuugua kwa mtu aliyeandikiwa hati ya utasa, ili usikie kutoka mbinguni kwa mtu anayeugua kwa habari ya kuandikiwa hati ya yeye kutokusonga mbele, ili usikie kuugua kwa mtumishi wako huyu aliyeandikiwa hati ya kutokuolewa, ili usikie kuugua kwa mtumishi wako huyu aliyeandikiwa hati ya yeye kutokuoa, ili usikie kuugua kwa mtumishi wako huyu aliyeandikiwa hati ya kutokuinuka, ili usikie maombi ya mtumishi wako anayelia usiku na mchana aliyeandikiwa hati ya kukomea darasa la 4. Wengine wamekomea darasa la 5, wengine hata wakumaliza kwa sababu ya hati za mashtaka zilizoandikwa kwa habari ya familia zao, kwa habari ya ukoo wao, kwa habari ya namna ambavyo wanaweza wakatembea, kiasi kwamba hati hizi zinaweka uadui kati yetu sisi na ufalme wako, zinaweka uadui kati yetu sisi na uzima, zinaweka uadui kati yetu sisi na baraka, zinaweka uadui kati yetu sisi na uhuru tuliowekwa, tuliopewa na Yesu Kristo.
Bwana Yesu, kwa neema yako ambao Bwana unatuambia kulikuwa na vita mbinguni, malaika Mikaeli akajaribu kupambana na shetani aliyekokota serusi tatu za malaika. Baada ya uasi kutokea kule mbinguni, maandiko yanatuambia ikasikika sauti kutoka mbinguni ikisema, sasa kumekuwako wokovu, sasa kumekuwako wokovu. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda, ambao maisha yao hawakupenda hata kufa, ambao maisha yao hawakupenda hata kuugua, ambao maisha yao hawakupenda hata kuendelea kuwa wanyonge, maisha yao hawakupenda hata kuendelea kuwa masikini, maisha yao hawakupenda kuendelea kuwa wanyonge, kuendelea kuwa masikini, kuendelea kuwa wadhaifu, kuendelea kuwa watenda dhambi. Lakini kwa neema yako tunaachilia ushindi wa damu ya mwana-kondoo, tunaachilia ushindi wa damu ya Yesu Kristo ili iweze kufuta mashtaka ambayo watumishi wako na watoto wako wameandikiwa pale ambapo walikosea. Kwa neema yako na upendo wako mkubwa Yesu, tunanyenyekea mbele za uso wako, mbele ya kiti chako cha enzi, mbele ya kiti chako cha neema na rehema nyingi ambazo ni nyingi. Ndio maana watoto wako tunaendelea kuishi kwa neema yako, kwa furaha yako, kwa upendo wako. Baba, kwa neema yako tunaachilia ushindi wa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda ambao maisha yao hawakupenda hata kufa, ambao maisha yao hawakupenda hata kuendelea kukaa kwenye udhaifu wa kila namna. Baba, kwa neema yako tunaachilia ushindi wa damu ya mwana-kondoo. Hati zikafutwe, hati za kukata tamaa zikafutwe, hati za laana zikafutwe, laana za mababu, laana za mabibi zikaondolewe kwa damu yako e Bwana, kwa damu yako e Bwana, kwa damu yako e Bwana. Tunaachilia ushindi kwa neema yako Mfalme wa amani, ukatuambia yeye anayeziungama dhambi zake na kuziacha atapata rehema, kwa sababu wewe ni mwaminifu wa kweli, wewe ni mwaminifu wa kweli. Tunapoziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki, hata utuondolee dhambi zetu na kutusafisha na kutuondolea udhalimu wetu wote. Baba, pokea sifa na utukufu. Asante kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao wanaendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu hii ya kijamii, na wengine hapa tunalisikia neno lako e Bwana, kama ambavyo uliwaambia wale Wanayahudi waliokuamini kwamba wakikaa katika neno lako wataifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Asante kwa sababu tumeifahamu kweli kwamba pale tunapoendelea kukukosea wewe Bwana, unatuandikia hati za mashtaka, lakini kuna hati zingine za mashtaka zinaandikwa na ndugu tu kwa utashi wao, kwa wivu wao, lakini zingine zinaandikwa na adui shetani kwa wivu wake, kwa matendo ambayo kunakwenda kinyume, anapata sababu na yeye ya kutushtaki na kutuandikia hati za mashtaka. Lakini kwa neema yako tumeifahamu kweli. Baba Yesu wa mbinguni, tunaomba kweli hii. Neno lako ndio kweli, neno lako ni uzima, neno lako ndio linalotia uzima ndani yetu, kama ambavyo ulituambia Roho ndiyo itiayo uzima. Bwana Yesu, kwa neema yako neno lako li hai tena lina nguvu ya kuweza kufuta hati za mashtaka dhidi ya watu wako e Bwana. Lina uwezo wa kufuta hati za mashtaka juu ya watakatifu wako Bwana. Lina uwezo wa kufuta kila aina ya laana, kila aina ya hati mbaya zilizoandikwa na kuweka uadui ili tusiingie katika uzima wa milele, zilizoweka uadui ili tusiingie katika baraka za Ibrahimu ambazo tunapaswa kuzirisi, habari na baraka za Ibrahimu kwa uwezo wa neno lako e Mfalme wa amani. Kwa neema yako tunawaombea watu wako Mfalme wa amani, wale walioshindwa, walioandikiwa hati za kufa e Bwana, wengine wako magerezani e Bwana, wakumbuke watumishi wako hawa, wakumbuke watu wako. Kweli ni kweli walitenda dhambi, ni kweli walitenda makosa makubwa kiasi kwamba wakahukumiwa, wengine kuhukumiwa maisha, wengine wamehukumiwa kufungwa na kunyongwa, wengine wamehukumiwa miaka kadhaa. Lakini kwa neema yako Bwana tunaomba ufute hati za mashtaka yao, ili Bwana, kwa neema yako wakawe huru, ili tuone matendo yako yakithibitika kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kama ambavyo Bwana unatuambia, kama vile mashariki na magharibi, ndivyo kwamba dhambi zetu umeziweka mbali, umeziweka mbali. Nasi tunaomba e Bwana, dhambi zetu kazitenge, kama ambavyo ilivyo mashariki na magharibi vilivyo mbali, vimetengana kwa umbali tu mkubwa. Baba, utusaidie, utusaidie kwa rehema zako, utusaidie kwa neema yako Bwana, utusaidie kwa uweza wa utokao kwako, e mfalme wa amani. Baba, tunanyenyekea mbele za uso wako, na asubuhi ya leo tunaendelea kulileta taifa hili la Tanzania mikononi mwako. Endelea kusimama pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukafute makosa na hati za mashtaka zilizoandikwa juu yake e Bwana. Tunasimama pamoja na makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukafute hati za mashtaka zilizoandikwa juu yake e Bwana. Tusimama pamoja na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukafute hati za mashtaka zilizosimama dhidi yake e Bwana. Tunasimama na naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, e Baba, ukafute hati za mashtaka zilizosimama juu yake e Bwana, akawe huru, wakawe huru e Bwana. Simama pamoja na mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukafute hati za mashtaka zilizoandikwa juu yake, juu yao. Baba, simama pamoja na manaibu waziri, ukafute hati za mashtaka zilizoandikwa juu yao. Simama pamoja na viongozi wa chama na serikali e Baba, ukafute hati za mashtaka zilizoandikwa dhidi yao e Bwana, zikaweka uadui na kazi walizonazo mbele zao, zikaweka uadui na ufalme wako e Bwana, zikaweka uadui na uzima walio nao, zikaweka uadui na baraka zilizoko mbele yao, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, simama na wakuu wa mikoa wote, futa mashtaka yaliyozidi dhidi yao. Baba, simama na wakuu wa wilaya, wakurugenzi, makatibu tawala, viongozi wote wa kata, tarafa, vitongoji, pamoja na wakuu wa kaya e Bwana, simama pamoja nao e Bwana, ukafute hati za mashtaka zilizoandikwa dhidi yao e Bwana, ili wakawe huru, wakakupendeze wewe, wakalitumike kusudi lako e Bwana. Wengine wameandikiwa hati za magonjwa e Baba, ukafute. Wengine wameandikiwa hati za visukari e Bwana, ukafute. Wengine wameandikiwa hati za ukimwi e Bwana, ukafute. Wengine wameandikiwa hati za vidonda vya tumbo e Bwana, ukavifute kwa jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya mwana kondoo, na kwa damu ya ushindi, kwa damu ya ushindi, kwa damu ya mshindi. E Bwana, kwa neema yako, e Bwana, kwa neema yako tunalisogeza kanisa lako mikononi mwako. Tunawaleta mitume na manabii, o wainjilisti, wachungaji na walimu, pamoja na huduma zote za masaidiano. E Baba, simama pamoja nao, ukafute hati za mashtaka zilizoko dhidi yao e Bwana, ukazigongomelee msalabani zisiwepo tena, kwa neema yako Mfalme, ili katimie neno lako linalosema, oh, ni nani atakayewashtaki wateule wa Bwana ikiwa Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki? E Bwana, ninaomba wahesabie haki watoto wako hawa kwa imani, kwa njia ya imani, ukawahesabie haki bure kwa njia ya imani, ukawahesabie haki bure kwa neema yako, ukawahesabie haki bure kwa rehema zako, ukawahesabie haki bure kwa nguvu ya damu yako e Bwana. Uinuliwe Mungu, utukuzwe kwa sababu ya uweza na nguvu zako na mamlaka yako e Bwana ni ya kweli. Uweza na nguvu vyatoka kwako, mamlaka na uweza vinatoka kwako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Lakini si hivyo tu e Bwana, tunakileta mikononi mwako kikao, ule mkutano mkuu wa kanisa hili, mkutano mkuu wa kanisa hili unaofanyika kule Mwanza, sinodi kuu e Bwana. Tunamsogeza mwenyekiti wa sinodi e Bwana, anaendesha kikao hiki kilichoanza toka jana kwa siku ya kwanza na leo ni siku ya pili e Bwana. Simama pamoja na mwenyekiti, simama pamoja na katibu, simama pamoja na wajumbe wote e Bwana. Yale yaliyokusudiwa kwa neema yako e Bwana yakathibitike kwa ajili ya utukufu wako, kama ambavyo Bwana unatuambia, palipo na mashauri mengi ndipo palipokuwa na wokovu, panapokuwa na mashauri mengi ndipo Bwana kunathibitika neno lako ya kwamba wanapokutana wawili watatu katikati yao, wewe Mungu uko katikati yao. Tunatambua uwepo wako e Bwana katikati ya mkutano ule e Bwana. Tunatambua neema yako Bwana iliyo juu ya watumishi wako e Bwana.
Endelea kusimama pamoja nao e Bwana. Tunaomba faraja kwa ajili ya watu wote ambao Bwana wamepatwa na matatizo, wengine wamepatwa na misiba ya kuondokewa na ndugu zao. Baba, faraja itokayo kwako, neema itokayo kwako, uweza utokao kwako, ulinzi utokao kwako, uponyaji wa mioyo utokao kwako. Baba, ukawagange mioyo yao, wameondokewa na wapendwa wao, jambo ambalo kibinadamu haliwezi kuzuilika, jambo ambalo kibinadamu haliwezi kuzoeleka. Baba, kwa neema yako tunaachilia faraja, tunaachilia faraja, tunaachilia faraja asubuhi ya leo, ikawe ni asubuhi ya kukupendeza wewe, ikawe ni asubuhi yenye baraka, ikawe ni asubuhi yenye neema, ikawe ni asubuhi ya kutafuta uso wako, ikawe ni asubuhi ya kufanya kazi na hatimaye Bwana tubarikie kazi ya mikono yetu, ikawe ni asubuhi ya kupata kibali, ikawe ni asubuhi ya kutembea na wewe, ikawe ni asubuhi ya kuinuliwa, ikawe ni asubuhi ya kutupendeza, ikawe ni asubuhi ya kupata changamko, ikawe ni asubuhi ya kupata furaha, ikawe ni asubuhi ya kufurahi pamoja na wewe, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu le hai, tunakutukuza Bwana, tunakuinua kwa sababu ya uweza na nguvu zitokazo kwako e Bwana. Tunakutukuza Bwana Yesu kwa matendo yako makubwa. Asante kwa rehema zako, asante kwa upendo wako, asante kwa kila ambacho Bwana umekifanya katikati ya ulimwengu wa roho. Asante kwa sababu umetuhudumia e Bwana, asante kwa sababu umefuta mashaka na hati zilizoko katikati yetu, katikati ya maisha yetu, zilizokuwa zimeweka uadui wewe kati yetu na ufalme wako, zilizokuwa zimeweka uadui kati yetu sisi na uzima, zilizokuwa zimeweka uadui kati yetu sisi na baraka zilizoko mbele yetu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu umetutoa kwenye magereza, umetutoa kwenye vifungo kwa sababu ya hati za mashtaka zilizokuwa zimetukamata, zimetushikilia. Watoto wako tunaendelea kunyenyekea mbele za uso wako. Endelea kutusaidia Bwana, endelea kuwa pamoja nasi e Bwana, kwa uweza na nguvu zitokazo kwako. Uinuliwe, utukuzwe kwa sababu ya uweza na matendo yako makubwa. Baba, tunakushukuru mno. Asante kwa ajili ya watumishi wako wengine ambao tunasali pamoja na wao, tunaongea pamoja na wao, tunajumuika pamoja nao kwa njia ya mitandao hii, wanaendelea kutufuatilia sasa. Endelea kuwafungua Bwana, endelea kufuta hati za mashtaka juu yao, zidi yao e Bwana. Bwana, kwa neema yako wakawe huru. Bwana, kwa neema yako wakaendelee kulitumikia kusudi lako na shauri lako. Hiyo ni kwa ajili ya utukufu wako. Uinuliwe Mungu, utukuzwe kwa sababu ya uweza wako. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa tuseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi.
Hallelujah.
Na sasa tunataka tumtolee Bwana Mungu sadaka. Hata wewe uliyeko online, kuna namba zetu zitapita hapo kwenye skrini yako, utaona tuna namba ya M-Pesa, tuna namba ya akaunti ya benki. Kwa hiyo Mungu akubariki kwa matoleo hayo utakuwa kwenda kuyatoa. Naomba niombe kwa ajili ya matoleo. Bwana Yesu, tunakushukuru mno kwa ajili ya neno lako hili la uzima. Hakika neno lako la kweli, hakika neno lako linaendelea kutufundisha na kutuweka huru. Sante kwa majira haya ambao watoto wako tunakwenda kukutolea sadaka kwa mioyo yetu ya kupenda. Naomba ukaikubali sadaka hii ikapate kibali machoni pako. Ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Praise team, napenda sana mkiendelea kuimba.
Zawadi gani mimi nitamtolea
Nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu.
ila roho zawadi gani mimi
Zawadi gani mimi
nitamtolea
nitamtolea Bwana wangu,
ila roho.
ila roho yangu tu.
Oh Baba, pokea
Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana,
Bwana, tena uzibariki, uzijaze
uzijaze baraka zako pia na roho
pia
Roho yangu.
yangu.
Bwana Mungu, kama ambavyo watumishi wako wameimba, tunaomba uzipokee baraka hizi zikafanyike baraka kwetu.
Zikafanyike uzima kwetu. Uinuliwe Mungu, utukuzwe mno, kwa maana wewe Mungu ni mwaminifu na wa haki. Hata utaendelea kutubariki, hata utaendelea kutuweka huru, hata utaendelea kutufanya kuwa hai, hata utatufanya tuendelee kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hiyo ni kwa ajili ya utukufu wako. Bwana Yesu, endelea kuwalinda watoto wako na watumishi wako watakapotoka mahali hapa. E Bwana, bariki kazi za mikono yao, kila watakachokigusa kwa mikono yao Baba ukawabariki, kama ambavyo unasema tunapotafakari neno lako, tunapokaa katika neno lako, kwa kufanya hivyo tafananishwa na mti uliopandwa kando ya maji, unaozaa matunda yake kila wakati, na hata kama ukiwa katika wakati wa hali unazaa matunda kwa sababu umepandwa katikati ya maji, kando kando ya maji. Uinuliwe Mungu, na ukaahidi ya kwamba watu wanaofanya matendo hayo kuketi barazani pako kabla ya kufanya mambo yote, Mungu ulisema kila watakachokigusa kwa mikono yao, Mungu utaendelea kuwabariki. Naomba Mungu endelee kuwabariki watoto wako, bariki kanisa lako, bariki watumishi wako, bariki wa Tanzania, bariki viongozi wote wa Tanzania hii, wa taifa hili la Tanzania, kwa neema na rehema zitokazo kwako, ili Bwana waendelee kuyafurahia maisha, waendelee kututumikia kusudi lako wakiwa hapa duniani. Hiyo ni kwa ajili ya utukufu wako. Baba, tunakushukuru, pokea sifa na utukufu kwa kuwa Bwana umetusaidia. Na sasa kanisa, pokeeni baraka za Bwana. Bwana Yesu akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuangazie nuru ya uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.